E bana, kodi za sasa hivi zinasoma Next Level ni moja kati ya lebo ambayo iko chini ya msanii ambaye yuko chini ya Wasafi Classic Baby. Hapa tutakuwa tunazungumzia lebo ya Rayvanny ambayo Next Level Music. E bana, tumeona mambo mengi sana ambayo yanazidi kuendelea kwenye industry, lakini sasa hivi niko na story kuhusiana na HANSTONE. E bana, amepakia picha mbalimbali sana katika Instagram yake na ameziambatanisha. Kuna picha ambazo amepakia lisali moja lililopita, zingine dakika 45, zingine 40, zingine dakika 39, zingine 36 na zingine pia dakika 24. Kwa hiyo inategemea tu kwa jinsi ambavyo yeye ameamua kutushtua. Sisi tunasema tu ya kwamba kama HANSTONE anavyozungumza, anadai ya kwamba HANSTONE ni mmoja tu kwanza kibongobongo, kodi zikiwa zinasoma 255, lakini pia anazidi kutuwakilishia kabisa kwamba yeye ndiye the king, anasema only one stone boy. Kwa hiyo tunategemea chochote kutoka kwake, kuachilia mbali kabisa kwamba ametuahidi new music soon lidude, maana picha hizo ambazo amezipakia nilizokueleza kwamba amepakia picha nyingi zikimuonyesha akiwa kwenye record label, kama tunaweza tukazungumzia lebo ya Rayvanny, tunaizungumzia Next Level, na ameonyesha kabisa kwamba yamkini kawa naye pia ni mhanga wa hapo. Tutakuwa tunamzungumzia moja kati ya msanii ambaye atakuwa amesajiliwa kwa mara ya kwanza kabisa. Bado hatujapewa report kamili, lakini sisi tunamzungumzia kuwa ni moja kati ya msanii ambaye tumtegemee kumuona Next Level Music akiwa kama msanii ambaye yuko chini ya lebo ya Rayvanny, yani lebo hiyo ambayo nimeweza kusogezea kwenye lebo hii ama kwenye jumba ambalo analimiliki Rayvanny kwa sasa hivi la Next Level Music. Utaona kuna picha mbalimbali. Kuna kwanza picha ya Bob Marley, kuna ya Michael Jackson, kuna mwenyewe ambaye ni Diamondplatnumz ambaye Rayvanny anamheshimu leo, kesho na kesho kutwa, lakini kuna picha zingine mbalimbali. Sasa mimi nitakuja na picha ya Bob Marley ambapo HANSTONE ili kuonyesha kabisa kwamba anaye gang ambaye anamappreciate alitoa salute kwa Bob Marley katika picha ambayo iko ukutani mwa lebo na jumba hilo sasa ambalo analimiliki Rayvanny kwa wakati huu. HANSTONE amesema kabisa kwamba anatoa tu ujumbe kwa dunia nzima tutambue kabisa ya kwamba he is coming, kwa hiyo sisi tunamsubiria. Ni moja pia kati ya caption ambayo ipo kwenye baadhi ya posti zake, lakini hakuishia hapo, akaendelea kutujuza akasema kabisa ya kwamba sisi tunafahamu kwamba anatengenezaga vitu vya moto. Hapa akatupa ujumbe mfupi na akatukumbusha moja kati ya ngoma ambayo amewahi kuifanya, akasema unaweza kusikiliza wimbo huu hashtag Wanga aliyoshirikishwa HANSTONE uliorekodiwa kipindi cha nyuma katika albamu mpya ya producer hashtag Aba The Evolution iliyotoka tarehe 23 mwezi wa pili 2021, ikiwa ni track namba 2 kati ya ngoma 16 za moto. Ndivyo akazungumza. Kwa hiyo ametujuza tu kwamba anavyosema kabisa ya kwamba anakuja na kitu kipya town na yuko chini ya lebo ya Rayvanny, tunaizungumzia Next Level Music. Basi tuelewe kabisa ya kwamba anakuja na kitu cha kitofauti, na tumeona baadhi ya picha ambazo amezipakia zikiambatana na caption. Ametuonyesha kabisa kwamba yuko ndani ya Next Level Music, the HANSTONE yuko in there. So tutegemee mengi kwa sababu tunajua msanii atawezaje kurekodi kazi zake ndani ya lebo ya msanii mwingine bila kuwa msanii husika wa pale. Kwa hiyo hapa tunapata moja kati ya udhibitisho kwamba HANSTONE anaweza akawa ni moja kati ya msanii wa kwanza kabisa kusainiwa na kuwa chini ya lebo ya Rayvanny Next Level Music, ya msanii ambaye yeye mwenyewe yuko chini ya lebo ya Wasafi Classic. Bana, maswali yanakuwa mengi kwenye industry ya kwamba Rayvanny ataweza kumpushi HANSTONE kama hivyo ambavyo sasa hivi tunamuona ametangaza moja kati ya party ambayo ataifanya siku ya Idi Mosi, ambapo ataifanya Wimo Masai Club Kurasini, ambapo akasema kabisa kwamba kiingilio kitakuwa ni 10K Tanzania shilling na atakuwa live kabisa akipati na watu kwa siku hiyo. Na tumeona kwamba hii posti ama hiki ambacho anataka kukifanya hakijafanyiwa promo, sio kitu ambacho kinajulikana na watu wengi, yani tunaweza kusema ni watu wachache tu kama watu 10,000 Na saba na ndio wanafahamu hiki ambacho Rayvanny ameweza kuposti, wanaomfuatilia na kujua kabisa kwamba ana party, anataka kupati na watu siku ya Idi Mosi katika Wimol Masai Club Kurasini. So watu wakawa wanazungumza na Dea kwamba kama hivi tu kitu kidogo watu hawajajua kwamba Rayvanny show yake itakuwa wapi na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea, kwamba akitoa ngoma kuchukua time sana kupanda pale juu, lazima Diamondplatnumz amfanyie promo na vitu vingine vingi ambavyo watu wanavizungumzia. So swali ni kwamba Rayvanny ataweza kumpa pushback HANSTONE kwa vile ambavyo tunamuona anakuja kwa moto, kwa kasi, na anatakiwa apate pushback kubwa ili asiweze kupotea sasa katika masikio yetu, lakini pia aweze kukuza Next Level Music ambayo sasa kama ataweza kumkuza HANSTONE basi itampa yeye pia upeo na ukubwa wa kuamini kabisa kwamba anaweza kamiliki wasanii wengi kama ilivyokuwa kwa mwenzake ambaye alitoka kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby na kuanzisha lebo yake na hayuko chini ya lebo ambayo aliweza kutoka toka. Tunamzungumzia Harmonize akiwa chini ya Konde Music Worldwide na management yake nzima, ambapo yeye basi amekuwa yuko na wasanii takriban, tunaweza tukasema kwa haraka haraka yuko na wasanii wanne. Tutakuwa tunamzungumzia Ibra, tutafuata Angela, alafu kuna Chidi na Kili, lakini pia kuna Country Wizzy ambaye pia pale tunaweza tukamzungumzia kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu adepend sana, kwa sababu tayari alikuwa ameshatengeneza fan base yake, alikuwa ameshatengeneza jina, lakini tatizo linakuja kwa Angela, Ibra, Chidi pamoja na Kili ambao Harmonize ana shughuli tena shughuli nzito ya kuhakikisha kabisa kwamba anawapa ile pushback ya kutosha. Ja, Rayvanny anaweza kukifanya hiki ambacho wasanii wengine wenye lebo zao mjini wameweza kukifanya. Tumeona kuna King Music Record, kuna Wasafi Classic Baby, kuna Konde Music Worldwide, kuna Next Level Music ya kwake Rayvanny, na hivi ambavyo anaanzisha tunasema ni vita vingine, kwa sababu ni lazima basi HANSTONE mwenyewe ahakikishe kabisa kwamba anakuja na moto utakaomsaidia yeye kupambana na kuonekana he's the best kwenye industry, azidi kufanya vizuri, azidi kuinua level hii lebo ya Next Level Music, lakini pia ajiweke kwenye level ya kitofauti kwamba in worldwide waweze kumtazama kwamba anajua na anafanya vizuri, na atuonyeshe saluti aliyoipiga mbele Bob Marley kwamba anaweza akafanya kitu na akaweza kutudhihirisha kabisa kwamba anamkubali the king mwenyewe, na yeye basi anaweza kuwa the same, ama pia akaweza kutembea mule mule ambapo alikuwa anatembea Bob Marley. Si tunasubiri tuone, kwa sababu picha zinajieleza. Nishakueleza always picha huwa zinazungumza maneno zaidi ya 1000, na sisi tumeona hizi picha akiwa Next Level Music, basi na sisi tunakubali kwamba HANSTONE ni mmoja tu kwenye kodi za 255, tunamkubali, lakini tunasubiri tuone is real the only one Stone Boy ambaye anaweza kufanya vitu vya kitofauti na atatuletea new music. Tutasikiliza ngoma hiyo na tutasema kitu kuhusiana na HANSTONE akiwa chini ya lebo hiyo ya Next Level Music, kwa sababu ndo hivyo lisemwalo lipo, kama lipo siku zote basi laja tena, laja kwa kasi sana. Ndivyo ambavyo tukazungumza kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwa HANSTONE kuonekana katika lebo ya Rayvanny yani Next Level Music. Je, Rayvanny ataweza kumbeba HANSTONE na kumfikisha pale ambapo anatamani afike kama yeye alivyokufikishwa sehemu na Diamondplatnumz? Hili ni swali ambalo majibu yake tunahitaji kutoka kwako kupitia page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini comment yako pia inakuwa ni ya muhimu. Mimi ni Tatina wako Ania na bye bye. Kwa